Karibu sana katika sehemu hii ya 9 ya simulizi yetu nzuri. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Hansi Marcelin na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Tunapatikana kwa simu yetu ya 0677 062 012. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, tuliishia pale ambapo mara baada ya yule mama kujitosa kuingia kilingeni, ghafla akatoka akiwa na mayowe. Je, nini kitaendelea? Wote tulijinyanyua tukiwa katika mshangao mkubwa sana. Yule mama akajinyanyua na kukimbilia upande wetu ambapo tulikusanyika wote, wa baba pamoja na wa mama. Aliweza kukimbia tu yule mama, akasimama kiema huku bado akionekana juu na kitete. Vipi, kwani kuna nini? Alibaki kimya akionyesha tu ishara ya vidole pasipo kujibu lolote. Alikuwa na woga sana yule mama. Alikuwa na woga. Alikuwa ni mpole kama sio yeye aliyekuwa anazungumza kwa kujiamini. Ameona nini? Hilo ni swali ambalo lilikuwa limebaki kwa kila mmoja. Kila mtu alikuwa akiogopa sana kusogelea kile kilinge, na sisi wanaume wala wanawake, wote tulikuwa tunaogopa tu. Wote tulikuwa tunaogopa sana kusogelea kile kilinge. Tulibaki tu hapo tukiwa tunaulizana, hebu basi nyie akina baba mkaangalie kuna nini kule ndani. Wakina mama wakatusakizia, ndipo akajitokeza baba mmoja na kuanza kuzipiga hatua kuelekea kule kilingeni. Alitokeza baba mmoja, nami nikamfuata nyuma ili niweze kushuhudia nini ambacho kilijiri kule ndani. Nilitembea kwa tahadhari kubwa sana huku nikiwa makini kumtazama yule aliyekuwa amenitangulia mbele yangu. Akafanikiwa kuingia, nikabaki mlangoni nikimsikilizia. Nilipoona hakutoa ishara yoyote ya kuogofya, basi na mimi nikaamua niingie kule ndani. Niliamua kwenda. Nilimkuta mwenzangu akiwa ameganda huku akiwa ameyatumbua macho yake upande ambao bibi alikuwa amekaa, nami nikapeleka uso wangu kule ambapo alikuwa anawaangalizia jamaa yule. Nikapeleka uso wangu kuweza kutazama. Macho yangu yalikutana na macho ya bibi aliyotoka pima huku damu zikiwa zimetapakaa eneo lile, lakini shingoni alikuwa na jeraha kubwa sana bichi. Pembeni yake walikuwa wasaidizi wake wawili, wote walikuwa wamelala kwa staili ile ile kama ya bibi wakiwa na majeraha shingoni. Nilibaki kwenye mshangao nisiamini kabisa kile ambacho nilikuwa nakiona wakati ule. Nilikuwa siamini kabisa. Nilihisi labda naangalia movie tena ya kutisha, na wala nisiamini kabisa kwamba hayo ndiyo yalikuwa ni maisha yangu tena halisia. Nikajistukia machozi yakinitoka nikiwa nimeganda nikiangalia miili ile isiyokuwa na uhai. Nilikuwa nimeanza kulia. Nilikuwa nimeshaanza kulia. Machozi yale yalikuwa yananitoka kwa mengi sana. Kwanza nilikuwa namuonea huruma sana yule bibi ambaye sauti yake ya kuwa kwamba nimemponza ikijirudia rudia katika kichwa changu. Lakini pili nilikuwa nauona mwisho wangu. Swali kichwani mwangu lilikuwa ni kama waliweza kumuua bibi yule, je, kwangu itakuwa ni ngumu gani kuniua? Hapana. Hapana. Nikageuza na kutoka nje nikifuatiwa na yule mwingine aliyekuwa ameingia na mimi kiringeni. Tulikutana na macho ya wateja wenzetu pale nje yakituangalia sisi, huku maswali ya kila aina yakitufuata. Walikuwa wanatuuliza maswali tu kwamba kuna nini kule ndani. Sikuwa na uwezo hata kuzungumza kwa uchungu nilikuwa nimepata. Sikutaka hata kuzungumza lolote zaidi ya kuwapita tu na kuondoka zangu. Walibaki wakinishangaa tu, lakini sikujali. Nilikuwa sijali, niliamua kuondoka zangu mahala pale. Hata ile njaa pia ambayo awali nilikuwa nikiibana, muda ule nilikuwa nikisikia ikitafuna tumbo langu kweli kweli. Hata hamu ya kula pia sikuwa nayo kabisa. Nilikuwa sina hata hamu ya kula. Kila dereva wa bodaboda njiani aliyekuwa akinipigia honi kuniuliza kama nilikuwa naenda, nilikuwa simjibu, na ni kama vile nilikuwa siwasikii. Nilizidi kwenda hadi pale nilipokuwa nahisi njaa imezidi sana. Nilizidi kwenda hadi pale ambapo nilihisi kwamba njaa ilikuwa imezidi sana. Ndipo nikaanza utaratibu wa kutafuta sehemu ambayo walikuwa wanauza chakula. Nilianza kutafuta ile sehemu. Bahati nzuri nilipoangaza macho yangu mara baada ya kuongeza hatua ndogo mbele. Bahati nzuri nilipoangaza macho yangu mara baada ya kuongeza hatua kidogo mbele, nikafanikiwa kukutana na kibanda kilichojengwa kwa miti, lakini pia kilizungushwa kwa makuti na kuezekwa kwa nyasi za nailoni. Jicho langu liliweza kupenya mpaka ndani na nikakutana na watu wakiwa wanakula chakula. Bila shaka pale naweza kupata chakula.
Nikajisemea huku nikizipiga hatua zangu za kichovu kuelekea kile kibanda huku nikiwa navuka barabara. Nikaanza kuelekea kule kwenye kibanda kwa ajili ya kula. Mara nikashtuliwa na milio mikali ya honi ya pikipiki ambayo mara baada ya kuitupia macho yangu niliona dereva akikwepa kunusuru maisha yangu. Ilikuwa ni bado kidogo tu nivunjwe kiuno, kwa sababu kwa mwendo aliokuwa nao ingekuwa ni vigumu sana mimi kupona. Ni matusi tu ndiyo yalifuata kutoka kwa yule dereva, lakini pia alikuwa ananionyeshea kidole cha kati mara baada ya kuhisi tusi aliyokuwa amelitukana bado alitoshi. Alikuwa ananitukana mara baada ya kunikwepa kunigonga. Kwa kweli awali hata sikusikia mlio wa bodaboda ile, na sijui kabisa kwa kuwa nilikuwa kwenye mawazo. Nikapotezea. Nikavuka barabara kwa uangalifu na kisha kukifikia kibanda kile. Yo, pole sana baba. Nilipokelewa na pole kutoka kwa mmoja kati ya wahudumu wawili wa mgahawa ule ambaye alikuwa ni mama. Asante sana mama, nikazungumza nikilazimisha tabasamu. Hao bodaboda wanaendesha hovyo sana. Yaani ndio maana huko Dar es Salaam wanakatwa hata miguu. Yakadakia mwanaume mmoja aliyekuwa anakula mle ndani. Si ndio wale wale wanaojifunzia uchochoroni leo, kesho wanaingia barabarani, hata sheria hawazijui. Alizungumza vile mwanaume mwingine. Basi stories zikawa ndio hizo, wakiwa laumu bodaboda bila hata kuangalia upande wa pili. Nikaingia mle ndani na kisha kuketi kwenye benchi. Nikuletee nini baba? Mhudumu akanifuata na kisha kuniuliza ninachohitaji kuagiza. Naomba unipe ugali. Chai pia si ipo? Ya, ipo. Unataka ugali na nini? Kwani kuna ugali na nini na nini? Nikamtupia swali kabla ya kujibu swali lake. Kuna ugali nyama na ugali samaki na mboga mboga. Ya, basi naomba ugali samaki, lakini kipindi unapakua naomba unitangulizie kwanza hiyo chai. Basi vile vitu ambavyo niliweza kuviagiza vikaandaliwa na muda mfupi baadaye vikaletwa mezani na kisha kuanza kula. Nilikuwa nimeanza kula. Oya sasa wanangu, ngoja mimi nitokee baharini. Kati ya wale watu waliokuwa wanakula pale mgawani, mmoja alizungumza huku akiwa anamalizia kunawa midomo mara baada ya kula. Mbona leo unawahi sana mwanangu? Akatupia swali na mwenzake ambaye bado alikuwa anaendelea kula. Da, si unajua ile nyavu yangu ya jana niliyavaga? Akazungumza huku akiwa anacheka. Yapite nayo baba, yapite nayo. Si tulienda kisiwani Gwizuru? Nilishtuka mno mara baada ya kusikia jina hilo kutoka katika kinywa cha mtu ule hadi kufikia hatua ya kupaliwa na chai niliyokuwa naipeleka mdomoni. Nikakiweka kikombe mezani na kuwasikiliza kwa makini huku nikiwa na bana kikohozi kilichokuwa kinatokana na kupaliwa kule. Niliweza kukaa vizuri na kuhitaji kuwasikiliza. Mwenzake alizungumza huku akiwa na mtazamo kuashiria kwamba alikuwa anahitaji story ile. Ah! Nilikutana na misamaki hiyo, yani upana huu. Alikuwa anazungumza huku akiwa anapiga piga paja lake. Je bwana we, sasa kwa nini wasichane nyavu? Alafu kidogo tu watutoe roho wale samaki. Tukaona cha kufa nini? Tukatoa nyavu, matundu kama yote babu. Basi ndio hivyo, tukaahirisha kabisa na kuamua kurudi nchi kavu. Bora mlivyorudi, la sivyo tungesikia majina tu. Kile kisiwa sio kabisa babu. Yani sio kabisa kile. Kwanza kuna majini kama yote pale. Majini yote ambayo wewe unayajua yanapatikana pale. Ile ndiyo maskani yao babu. Muda ule ule nikaanza kusikia tumbo kama lilikuwa linaunguruma na hisia kama za haja kubwa zikanijia mara baada ya maneno yale. Nilianza kuhisi kama haja inanibana. Kweli kile kisiwa sio kizuri kabisa. Yani kimemeza binadamu wengi sana. Kwanza kama ushawahi kugumia, kuna siku kuna wakata wakati hamna hata makazi ya watu pale. Mama mhudumu naye akadakia mada ile. Yani sio kabisa. Lakini kuna samaki. Basi bora tuende kisiwa cha Lipumbu. Huko ndo kule kule tu. Yani ni sawa na Abdala kumuita Dula. Yani mwanangu, bora uvue hapo karibu karibu tu, lakini maeneo ya karibu na vile visiwa ambavyo haviishi watu sio kabisa mwanangu. Basi leo umenifungua macho kabisa. Mazungumzo yalikuwa yanaendelea vile. Basi yatupasa tuwe makini sana. Makini mno, mno. Yoke basi barida babu. Kijana alizungumza huku akitoa tano kwa wale wenzake pamoja na mimi kisha na kuondoka. Habari zile ziliendelea, ambazo kwa kweli sikutaka kabisa kuendelea kuzisikia kwa sababu zilikuwa zinafanya niendelee kuona kwamba kifo changu kiko karibu yangu. Nilikuwa naona vile. Nilinawa mikono hata kabla sijamaliza chakula kile, nikalipa pesa na kisha kuondoka. Nilitembea na mara baada ya mwendo mfupi nikafanikiwa kufika barabarani.
Nikakaa kituoni na kuanza kufikiria niende wapi. Nilifikiria kwa kina na maamuzi yaliyonijia yaliungwa mkono na si kichwa pekee bali hata mwili wangu wote. Nilikuwa nimeamua kwenda sehemu. Nikajinyanyua na huko nikiwa mwenye furaha. Yalikuwa ni maamuzi ya kwenda kwa Siwajibu na kumwomba nitoke naye hata kama kifo kitanifikia. Basi nilipanga kwamba nife nikiwa pembeni na mtu ambaye angeweza hata kutoa taarifa kwa ndugu zangu. Nilikuwa nimepanga vile. Nilisubiri gari, lakini kila gari iliyokuwa ikipita ilikuwa imejaza balaa na haikuwa ikisimama kabisa. Niliendelea tu kusubiri kwa muda mrefu sana gari. Masaa kama mawili hivi yalipita, ndipo nikafanikiwa kupata gari ambayo ilikuwa imegeukia kituo cha jirani kabla ya kufika pale. Nikaingia na kisha kuanza safari ndani ya gari hiyo. Nikiwa kwenye ile gari ndipo nilipata sababu ya kwa nini gari zilikuwa zimejaza, kwa sababu nilikuwa nasikia abiria wakizungumza kwamba siku hiyo ilikuwa ni siku ya mnada. Tuliendelea na safari. Kwa hivyo gari ilikuwa imejaza kwa sababu ilikuwa ni siku ya mnada. Hadi nashuka ndani ya gari hiyo, ilikuwa ni jioni, kijua kikiwa kimepoa. Nikazipiga hatua za taratibu nikielekea nyumbani kwao akina Siwajibu. Njiani nikafanikiwa kuonana na Mazoea ambaye yeye ndiye aliyekuwa wa kwanza kuniona. Akanishtua. Alikuwa ni mdogo wake Siwajibu. Una mawazo hata uangalie mbele? Akaniongelesha akitabasamu mara baada ya mimi pia kumuona. Ya ndugu yangu bwana, si unajua maisha haya. Nami nilizungumza nikitabasamu huku nikiwa naushika mkono wake wa kulia kama salamu. Nilimuona mdogo wake na Siwajibu. Da, pole sana, lakini maisha yapo tu. Ya, ni kweli. Unaenda wapi? Naenda tu hapo dukani. Dada yupo? Ya, nimemwacha akijiandaa, nadhani anataka kutoka. Anataka kutoka. Anaenda wapi tena? Sijajua, lakini ndo hivyo nimemwacha anajipodoa. Basi samahani, naomba kanitie kwanza kwa sababu hivi nilikuwa naenda kwake. Da, okay sawa. Nikamwachia mkono na kisha kuanzisha mbio akielekea nyumbani kwao, ambapo kwa hapo tulipokutana zilikuwa ni hatua chache tu kufika nyumbani kwao. Mara baada ya muda kidogo, Mazoea akarejea akiwa na Siwajibu aliyekuwa amependeza sana. Alikuwa amenogeshwa na suruali pedo nyeupe iliyochora umbo lake na kusababisha hipsi zake zionekane vizuri. Juu alikuwa amevaa bra nyeusi, lakini pia kwa nje alikuwa amevaa kikoti chekundu alichokuwa amekiachia bila kufunga zipu. Chini alikuwa amevaa simpo nyeupe. Wakanifikia nilipokuwa. Yani kumbe ni wewe, Siwajibu alizungumza, lakini pia alikuwa anatafuna bablish iliyonogesha mno sura yake. Ya, wewe ulijua ni nani? Nikamtupia swali nikiwa nimejitengenezea tabasamu pana usoni. Unajua we Mazoea hutokaa kabisa ukue. Siwajibu alizungumza huku akimtazama Mazoea huku mikono yake akiwa kaiweka mifukoni. Mazoea yeye alikuwa anacheka tu, lakini pia alikuwa anajikimbiza kimbiza kwa dada yake. Kwani vipi tena? Nikahoji huku bado nikiwa mwenye tabasamu. Haya, na uende huko ulipotumwa, alimwongelesha mdogo wake Mazoea ambaye alianza kuondoka huku akiwa anacheka cheka. Akanigeukia mimi na kisha kunitazama. Mambo, akaniachia salamu kwa sauti ya pole. Safi tu. Kwani amekuambia nini Mazoea? Ya, achana naye. Mpuuzi tu yule. Vipi ulikuwa na mtoko nini? Hapana, nitoke niende wapi tena? Mimi ni wa hapa hapa tu. Nilikuwa tunataka niende kwa sister mara baada ya kujiona niko bored nyumbani. Sister naishi wapi? Ameolewa hapo tu na hata sio mbali. No. Sasa mimi nimekuja nikuchukue basi. Unichukue? Twende wapi? Tutafute hata sehemu nzuri tu tuzungumze. Inamaanisha unataka unitoe? Alizungumza Siwajibu huku akiwa anajichekesha sambamba na kuitoa bablish aliyokuwa anatafuna katika mdomo wake na kisha kuitupa. Ya. Bila shaka nataka nikutoe. Sawa, niko tayari. Na kwa sababu sina kazi yoyote basi haina shida. Tukageuza na kisha kuanza kuondoka huko tulikuwa tunazungumza mawili matatu. Nilikuwa nimeshamchukua Siwajibu. Kigiza kikiwa kishaingia tayari, chupa za vinywaji vingi zilikuwa zinazagaa kwenye meza yetu ndani ya baa moja maeneo ya Liwale sokoni. Muda wote Siwajibu alionekana yu mwenye furaha sana, na hasa uchangamfu wangu na utaalamu wangu wa kuzungumza pindi niwapo na mdada ulimfanya furahie uwepo wangu. Alikuwa anafurahia tu. Alikuwa anafurahia sana Siwajibu, na kwa muda ule hata mimi pia nilikuwa nimesahau kabisa shida zangu. Agiza, we agiza tunachotaka.
Nilizungumza mara baada ya kumuona amepunguza kasi ya kubuya kinywaji ambacho alikuwa anakipenda. Ah, jamani utaniua, maana si kwa kuagiza huku. Tufanye na kesho. Alizungumza huku akiwa na tabasamu. Mziki laini ndani ya baa ulikuwa unaendelea tu kupiga. Siwajibu. Abe. Siwajibu akaitika huku akiwa ananitazama usoni. Kuna swali nilikuwa nahitaji kukuuliza. Uliza tu. Lakini utanisamehe sana kwa hili swali kama litakukwaza. Sasa mbona unanitisha? Usiogope. Lakini niahidi kwamba hutokwazika. Siwajibu akatazama pembeni akitabasamu na kisha kurudisha uso wake kwangu. Yeah. I promise. Na kuahidi kwamba halitonikwaza. Akazungumza. Na mara baada ya kupeleka glasi iliyokuwa na kinywaji na kuishusha mezani, nikaanza kuzungumza. Ningependa kufahamu historia yako ya kimahusiano. Yaani ni shoti ni kwamba upo kwenye mahusiano. Siwajibu akaachia tabasamu na kisha kucheka kabisa huku akiziba kinywa chake kwa mkono wake wa kulia. Na hisi lile ndio lilikuwa ni pozi lake la kucheka. Nikabaki nikimtazama tu. Yaani like seriously, yaani hilo ndio swali la kuniomba ni kuahidi kwamba sitokwazika kweli? Nakazungumza Siwajibu kwa madoido huku akiwa anaendelea na tabasamu lake. Ya. Kuna wengine huwa hawapendi kabisa maisha yao binafsi kuwaeleza wengine. Hapana bwana. Yako mengine ya kuficha lakini sio ile. Basi naomba niambie sasa. Mara baada ya kutabasamu akaniangalia usoni na kisha kuachia jibu. Ya. Kusema kweli nipo kwenye mahusiano na ikifika Disemba this year tunatimiza mwaka wa pili. Nilihisi masikio yamezibuka mara baada ya jibu lile. Nilibaki nimemkodolea macho nisiamini kabisa nilichokuwa nimesikia kupitia masikio yangu. Nilikuwa siamini kabisa. Nilikuwa siamini kabisa kile ambacho nilikuwa nimekisikia. Maumivu ya vidonda na hisia za kifo zilizokuwa zinanikabili awali zikarudi tena upya. Nikabaki tu nimezubaa. Justin. Siwajibu akaniita huku akiwa ananishangaa mara baada ya kuigundua hali ile. Nikamtazama. Umepatwa na nini? Hapana, hamna. Nikajibu huku nikizuga na kujifanyisha nikitabasamu. Naye akatabasamu pia. Labda kwa nini umeniuliza swali kama hilo? Akaniuliza swali. Nikamtazama usoni huku nikijaribu kuziweka hisia za mapenzi, ikiwezekana swali lake aweze kujijibu mwenyewe. Lakini nahisi alikuwa na kichwa kizito sana, na sijui kama ilikuwa ni makusudi, sijui alikuwa hajanielewa. Nilibaki kimya nikiendelea kumtazama kwa staili ile ile ya kimahaba. Nilikuwa namtazama tu. Nilibaki kuendelea kumtazama tu vile vile. Justin, una nini lakini? Akaniita tena, lakini safari alikuwa anaonyesha kukasirika. Siwajibu. Zile ndoto zangu ambazo awali nilikuwa nazo nahisi zinaenda kuyeyuka. Sikupenda kabisa ziyeyuke mapema, na wala sikujua kama zitayeyuka mapema kama hivi. Nilizungumza vile kwa hisia na utulivu wa hali ya juu sana. Siwajibu akanitizama kwa umakini sana kusikiliza maana ya maneno yangu. Akawa ananisikiliza Siwajibu. Siwajibu. Tangu mara yangu ya kwanza nikuone kwenye gari kipindi tunatokea Dar es Salaam, wakati unaondoka ukuondoka peke yako, uliondoka na moyo wangu. Uliondoka na moyo wangu Siwajibu. Nilinyamaza huko nikiwa namtazama Siwajibu nikihitaji mno huruma yake ili iweze kunyanyua hisia zangu. Siwajibu akanitazama kwa mshangao. Siwajibu. Tangu siku ile ile ya kwanza moyo wangu uliuteka na hujarudisha tena mpaka leo. Kokote nilipokuwa naenda basi nilikuwa naenda pasipokuwa na moyo wangu, kwa sababu wewe ndiye uliuchukua moyo wangu pasipo hata kuomba ridhaa yangu. Uliuchukua. Nakupenda sana Siwajibu, na nakiri kwako nimependa ambapo sijawahi kabisa kupenda kwingine kama ambavyo hivi nakupenda Siwajibu. Nakupenda. Siwajibu akabaki akinitazama akionyesha kutotegemea kabisa kile ambacho nilikuwa nimezungumza. Nilikuwa nashangaa tu. Najua haiwezekani tena kuwa na mimi kwa sababu umeshawahiwa, lakini it's okay. Naheshimu hisia zako na naheshimu pia mahusiano yako, lakini naomba urafiki wetu uendelee. Naomba tuendelee kuwa marafiki. Niko tayari hata utakapoachana na huyo jamaa yako, mimi nichukue kabisa nafasi na nikuoe.
lakini siombei muachane. Nilizungumza kwa hisia ambazo kwa mbali nilimuona mwanadada Siwajibu akiwa amezipokea. Nilikuwa nazungumza kwa hisia zile. Akainamisha uso wake chini, akatulia kimya kama aliyefikiria jambo pasipo kuzungumza chochote. Mara akawa kama mtu anayetaka kuzungumza kitu, lakini alikuwa na sita sita. Alikuwa anahitaji kama kuzungumza kitu. Alikuwa ni mtu kama alikuwa anataka kuzungumza kitu na kusita mara kwa mara. Nami nikabaki nikimtazama kwa hisia huku nikitamani hata anipe nafasi ya usiku mmoja tu nisurubike naye. Nilikuwa natamani nafasi ile. Unajua Justini, Siwajibu alizungumza na kusita sita huku neno hali ikiwa bado alimtokea katika mdomo wake. Nilibaki kimya nikiwa namtazama kwa makini. Nilikuwa namtazama tu. Akanitazama na kisha kutazama pembeni, akatamka tena neno lake lile, ha, vipi? Nikamtupia swali hilo. Justini, mwanzo nilikwambia kwamba niko katika mahusiano, lakini da. Akanyamaza kidogo na kutulia na kisha kaendelea. Hawezi kuamini. Penzi letu lilikuwa na furaha sana miezi 6 ya mwanzo tu kabla hatujajuana vizuri na mpenzi wangu huyo. Lakini mara baada ya hapo mambo yamekuwa mengi. Muda mwingine napiga simu hapokei, yakikuta missed call zangu wapigi. Inaweza ikapita hata siku nzima hatutafutani mpaka nimwanze mimi. Hivi ninavyokuambia, nikikueleza kwamba tuna wiki 2 hatujazungumza lolote hata kwa simu huwezi kuamini. Yuko mbali sana sasa hivi. Yaani na hapa penyewe ulipotokea msiba wa baba nimempa taarifa, amejibu tu meseji pole. Yaani mpaka leo hajanitafuta. Kweli hapo naweza kusema kwamba mahusiano yapo? Nipo tu. Nipo tu najipa moyo kwa sababu hajanitamkia bado kwamba hanitaki. Siwajibu alimaliza kunihadithia huko machozi tayari akiwa amechafua uso wake. Alikuwa ameshaanza kulia Siwajibu. Pole sana. Pole sana. Nilizungumza kwa ukarimu nikiiona hiyo ndio nafasi pekee ya kuitumia huku nikiwa namfuta machozi. Wale wachezaji wa mpira wanajua nini kinachotakiwa kufanyika ikiwa golikipa amesinzia. Ni kufunga tu. Asante, alijibu huku akiwa anazivuta kamasi za kilio. Samahani, lakini huyo mtu wako yuko wapi? Yuko Mtwara. Ni lecturer pale Stella Maris University. Oh, pole sana. Ndio ilivyo. Sisi wanaume tuko aina tatu. Yule ambaye anamtamani mdada kwa sababu ya kuvipata vile ambavyo hawezi kuvipata mpaka aingie katika mahusiano mara baada ya kuvutiwa na maumbile yake. Lakini pia kuna yule anayetamani ila tamaa yake inaishia kusema tu nasubiri nipate mke. Na kuna kundi la mwisho, kuna yule anayetamani mdada fulani na yuko tayari kuishi naye maisha yake yote. Kwa hiyo huu ni mtihani mzito sana ambao wanawake mnao. Hauwezi kujua yupi ni yupi kati ya hawa watatu, kwa sababu wote wanakuja kwa njia ile ile moja ya upendo. Japo ndipo akili ya ziada inahitajika. Nilijaribu kumpa maneno ya faraja. Lengo lilikuwa ni kujitengenezea pointi 3 za ushindi. Siwajibu alibaki tu kimya. Pole sana. Nilimuongezea na pole nyingine tena. Asante. Nilibaki kimya huku nikiwa naendelea kunywa kinywaji. Justin akaniita. Nikamtazama usoni. Alikuwa ni mnyonge sana aliyepoa ghafla. Naomba niende nyumbani nikapumzike. Muda umeenda sana, nitakutafuta kesho. Nilitabasamu kimoyoni. Kivyovyote vile niliwaza kwamba binti yule alikuwa ameshaathiriwa sana na maneno yangu, kwa hivyo anaenda kunifikiria. Nilikuwa nimewaza vile. Basi tulinyanyuka na kisha kuondoka mara baada ya kulipa bili ya vinywaji vile vyote. Nilimsindikiza hadi karibia na kwao na kumwacha mara baada ya kumpa busu kavu la shavuni ambalo kwa hali fulani lilikuwa limemchanganya. Nilipotezea na kisha kuagana naye. Nilianza uelekeo wa kwenda guest kama kawa. Mara baada ya muda nikawasili, nilikuta vyumba havijajaa, kwa hivyo nikalipia na kisha kuingia ndani ya chumba kile. Nilifunga mlango na kisha kuchojua nguo zangu zote ambazo zilikuwa zikipuliza harufu ya jasho, nikaingia nazo bafuni. Nilianza kuzifikisha mara baada ya kukutana na sabuni ya kuogea kule ndani. Nilizifua zote na kisha kuzianika kule kule bafuni. Baada ya kusafisha mwili wangu pia nikarejea chumbani nikiwa nimeusitiri mwili wangu kwa taulo. Nikalivua lile taulo na kisha kubaki kama nilivyokuwa nimezaliwa. Nikajitupa kitandani na kisha kujifunika gubigubi Na wakati ule pesa zangu zilikuwa chini ya godoro, nikaanza kuvuta usingizi. Nikiwa nimelala pale, sikumbuki kabisa kama ilikuwa ni ndoto au ilikuwa ni kweli ndani yake, kwa sababu nilikuwa nimelala, lakini nikahisi kwamba kinachotokea kilikuwa ni uhalisia kabisa. Nikiwa kitandani nimelala ndani ya usingizi ambao nilihisi kwamba kuna ukweli ndani yake. Mara kuna sauti za watu walikuwa wanazungumza zungumza, nikiwa nazisikia kabisa mle chumbani. Zile sauti zikanishtua sana, nikaamka ndani ya usingizi. Niliweza kuamka, nikaanza kuangaza angaza mle ndani ya chumba. Bado migumio ya sauti zile iliendelea kusikika katika chumba kile. Nikajinyanyua pale kitandani kwa uangalifu, huku nikitoa shuka niliyokuwa nimejifunika, nikaiweka pembeni na kisha kutoa miguu yangu sakafuni. Nikasimama, nikaishika taulo niliyokuwa nimeivua awali, nikalipachika katika mwili wangu tena. Nikaanza kuzipiga hatua kuzifuata zile sauti zilipokuwa zinatokea. Nilianza kwa kuelekea bafuni zilipokuwa zinasikika kwa ukubwa, nikitembea kwa uangalifu kabisa. Nikaufikia mlango wa bafu, nikaufungua mlango ule na kisha kupeleka uso wangu kwa uangalifu, lakini hakukuwa na kitu. Hakukuwa na chochote kabisa mle ndani. Nikageuza na kuzianza hatua za taratibu kuelekea mlango wa kutokea koridoni. Nikaufikia. Nikakishika kitasa na kuelekea ufunguo niliouacha kwenye kitasa kile mara baada ya kuufunga usiku. Nikauzungusha ufunguo ule kwa utulivu na umakini wa hali ya juu sana. Hatimaye nikafanikiwa. Nikachungulia kwa kukitoa kichwa changu nje ya chumba, huku kiwiliwili changu nikiwa nimekibakisha chumbani. Nikaangaza kulia. Nilipopeleka uso wangu kushoto ambako ndiko kulikuwa na kona ya kuelekea mapokezi, niliona kuna kitu kama kivuli kimepita ghafla. Nilishtuka. Nilishtuka sana kuona vile, na wala sikutaka tena kufuatilia kujua nini kilikuwa kile. Nikarudi chumbani kwa kasi na nikaufunga mlango ule na kisha kujiegemeza mlangoni pale nikiwa nimeyatazamisha macho yangu juu kwenye ceiling board. Mara nikasikia mtu ananiita. Nikasikia ghafla mtu akiwa anataja jina langu kuniita. Justin. Kuna sauti ya kike ilipenya kwenye pina za masikio yangu ikiwa inaniita. Nikashusha macho yangu taratibu, na yalipofika chini nikashtuka mara baada ya kukutana na msichana mrembo akiwa ameketi kwenye kitanda nilichokuwa nimelala awali. Nilikuwa nimeshtuka sana kumwona msichana kama yule. Nikaushika mlango na kisha kutaka kufungua kwa ajili ya kukimbia, lakini mlango uligoma kabisa kufunguka. Nikabaki nikiwa natweta. Mlango uligoma kabisa kuweza kufunguka. Kumbuka kwamba ilikuwa ni usiku wa manane. Usiogope Justini, usiogope, sijaja hapa kwa ajili ya ubaya. Mrembo yule ambaye alikuwa ni mzuri kwenye macho yangu kiasi cha kukiri kwamba sijawahi kukutana na mdada mzuri kama yule, alianza kuzungumza. Alizungumza huku akiwa anaachia tabasamu pana katika mdomo wake. Alikuwa anazungumza vile. Yule mrembo akaweza kusimama. Nilibaki nikimtazama huku nisiamini kabisa nilikuwa namuona mbele yangu, nilikuwa nikimuona kweli au yalikuwa ni mawazo tu. Akanisogelea na kisha kusimama karibu yangu. Alikuwa ni mrefu sana kiasi cha kumwangalia kwa kunyanyua kichwa changu juu. Alikuwa ni mrefu sana yule dada. Naitwa Zeina. Zeina binti Kureshi Kutaba. Ni binti kutokea katika familia ya kijini katika himaya ya Gwizuru. Nilishtuka sana mara baada ya utambulisho ule. Nikaanza kujirudisha rudisha nyuma kumkwepa ili hali tayari alikuwa ameshanifikia. Nilianza kumkwepa. Kama nilivyokuambia mwanzo kwamba usiogope, kujitambulisha kwangu mimi kwamba ni jini kusikutishe kabisa, kwa kuwa huu jini wangu ndio umesababisha mimi nifike kwako. Kwa hivyo ondoa hofu kwanza. Binti huyu aliyekuwa akizungumza kwa sauti tamu alizungumza vile huku akiwa ananitazama usoni kwa tabasamu pana. Alikuwa na tabasamu. Nilibaki pale nikiwa na tweta tu. Akaendelea kuzungumza. Nilishawahi kumpenda binadamu kupitia sauti yake na kuhitaji kuishi naye, lakini ikawa kikwazo katika familia yangu. Hii iliniuma sana, hasa mara baada ya kaka yangu kumpenda binadamu na kuruhusiwa kuishi naye kwa masharti. Niliumia sana kwa kuwa hata mimi pia nilikuwa tayari kuishi na huyo binadamu kwa masharti hayo hayo, lakini sikupewa ruhusa hiyo. Sasa nikawa nimezisikia taarifa kwamba kuna binadamu amekosea masharti kati ya masharti hayo ambayo aliwekewa na huyo kaka yangu kipindi akiishi na mkewe duniani kama mwanadamu, na baada ya kufuatilia ndipo nikagundua kwamba huyo binadamu ni wewe na hauna makosa yoyote kabisa. Kwa hivyo nipo kwa ajili ya kukusaidia mara baada ya kuguswa na mapito yako ili hali hauna kosa.
Binti yule aliyejitambulisha kwa jina la Zeina alizungumza huku akiwa ananitazama kwa tabasamu lake la upendo. Alizungumza vile yule binti. Nilibaki nikiwa namtazama kwa hofu huku nikiwa siamini kabisa yale yote yaliyokuwa anazungumza. Nilikuwa siamini kabisa. Na kuahidi kwamba nitakusaidia. Naondoka, lakini bado nitakuwa karibu yako hadi nihakikishe unashinda vita hii. Lakini nakuibia siri moja ili uweze kuwashinda viumbe wale. Akanyamaza kidogo huku akiwa anageuka nyuma. Akasonga mbele kidogo halafu akasimama. Akageuka, akatazama kwa tabasamu lake na kisha akaendelea kuzungumza. Na kuibia siri ambayo itanigharimu endapo utashindwa kufanya vile ambavyo nitakavyokuelekeza. Sisi tupo katika koo nyingi sana kama ilivyo kwa wanadamu, na katika kila koo ina udhaifu wake, yani kitu ambacho ukifanyia koo hiyo basi itakinyong'onyesha. Na katika ukoo wetu kuna jina ambalo binadamu ukilitaja basi yoyote aliyepo karibu na kusikia jina hilo basi huyapata madhara, na hata utakaponitajia mimi muda huu jina hilo basi nami utakuwa umeniangamiza. Akazungumza na kuniachia tabasamu nzito kabla hajageuka tena kunigeuzia mgongo wake. Bado nilikuwa nikiwaza sana hilo jina lilikuwa ni jina gani. Nilikuwa nawaza vile. Nilikuwa nawaza sana lilikuwa ni jina gani ambalo nikitamka tu basi viumbe wote wa ajabu wanaangamia. Akanigeukia tena na kuendelea kuzungumza. Lakini sharti hakikisha jina hili unalitaja pale tu mkubwa wa himaya hiyo atakapokuja karibu yako. Nitakuelekeza ni kwa nini. Akanyamaza. Akanitazama usoni kwa macho yake ambayo niligundua kwamba yalikuwa hayana kiini cheusi ndani yake, na kisha akaendelea kuzungumza. Huyu mkubwa wa himaya ndiye kiongozi anayeiendesha himaya kwa ukatili na udikteta. Ni baba yangu mkubwa, lakini sipendi uongozi wake. Kwa hivyo ndio maana nimeamua nikusaidie wewe ili yeye aangamie na uongozi wake uchukuliwe na mtu mwingine, kwa sababu wewe ndiye kiumbe pekee unayeweza kumwangamiza kupitia jina hilo. Naamini uongozi wa kidikteta na masharti magumu utaisha mara baada ya kuondoka yeye. Nilibaki nikimkodolea macho nikiwa siamini kabisa kwamba kumbe hata majini nao kuna ambao wanachukiana kufikia hatua ya kupangiana njama za kuuana ingawa ni ndugu. Nilibaki tu nimeduaa. Akanyosha mkono wake juu ambao muda mchache baadaye ikatoa karatasi juu yake. Akaushusha mkono ule na kisha kuelekeza kwangu na kunipatia ile karatasi. Aliweza kunipatia. Ndani ya hii karatasi kuna jina ambalo ukilitajataja mara nyingi kwa sauti, basi hata mimi hapa nilipo muda huu naangamia. Utalisoma nikiondoka, lakini tafadhali sana, tafadhali usilisome kwa sauti kokote pale, ila tu pale utakapotokewa na mkubwa wetu ambaye ni yule siku ile alikutumbukiza shimoni. Alizungumza akiwa ananikabidhi ile karatasi. Aliweza kuzungumza vile. Nilipokea ile karatasi huku mikono yangu ikiwa inatetemeka. Nikamtazama yule mrembo, naye alikuwa akinitazama huku tabasamu bado lilikuwa linaendelea kuchanua katika kinywa chake. Na kabla sijafanya jambo lolote, mrembo yule akapotea kabisa mbele ya macho yangu. Alipotea, nilipata mshtuko. Nilipata mshtuko mara baada ya kupotea. Ulikuwa ni mshtuko ambao ulisababisha niweze kuamka kutokea usingizini. Nilikuwa nikihema kwa kasi ya juu sana huku nikijaribu kutazama huku na kule kuangalia kama mrembo yule nitamuona ndani mle au vipi, lakini palikuwa patupu. Hakukuwa na mtu. Hakukuwa na mtu. Nilipoitoa shuka ambayo nilikuwa nimejifunika, nilipata mshangao mara baada ya kujiona nikiwa nimevaa taulo lile ambalo kabla ya kulala nilikuwa nimelivua. Nilibaki nikiwa na shangaa ni muda gani nilikuwa nimerudia lile taulo. Nilikuwa nabaki na shangaa. Nilikuwa nabaki na shangaa tu vile, lakini nikiwa bado katika mshangao ule, nilipotoa macho yangu kitandani, nilipoweka miguu yangu nilikutana na karatasi. Niliyatoa macho huku mapigo ya moyo yakinienda kwa kasi sana. Mawazo kuhusu ile ndoto iliyonikurupusha usingizini yakanijia. Nikaanza kuwaza tu ile ndoto. Inawezekanaje hii? Nikajisemea huku nikiwa najisogeza ilipo karatasi ile kwa uangalifu mkubwa. Nikausogeza mkono wangu kwa tahadhari kama nikigusa moto. Yaani nilikuwa nikigusa na kuachia. Nilifanya vile hadi pale nilipoona haina madhara. Ndipo nikaishika na kisha kuinyanyua. Nikaisogeza karibu ya macho yangu na taratibu nikaanza kuifungua, maana ilifungwa mithili ya barua. Nikaanza kuifungua. Ya jabari, Macho yangu yaliweza kukutana na neno hilo lililokuwa limeandikwa kwa herufi kubwa. Nikanyanyua uso wangu juu nikijaribu kufikiri kwa kina kuhusu jina lile. Ndipo nilipokumbuka maneno ya mrembo yule kupitia ndoto niliyokuwa nimetoka kuiota muda mfupi uliopita. Niliweza kukumbuka ile ndoto. Niliweza kuikumbuka ile ndoto niliyokuwa nimetoka kuiota. Hili ndio jina lililoniambia. Nikajikuta nikijisemea mara baada ya kuhakikisha ile karatasi ndio ile ile niliyokuwa nimeiona ndotoni. Ya jabari, ina maana gani? Nikajisemea huko nikiwa naitupa ile karatasi na kujinyanyua pale kitandani. Nikaelekea bafuni ambapo nilizielekea nguo zangu, lakini zilikuwa bado mbichi. Tena zilikuwa ni mbichi kama zilizokuwa zimetoka kufuliwa muda ule ule. Zilikuwa ni mbichi nguo zangu. Nikajisemea huko nikiwa natoka mle bafuni. Nilielekea dirishani, lakini nilipofungua pazia na kuchungulia nje, niligundua kwamba ilikuwa ni bado usiku, ilikuwa bado hakuja kucha. Nikaizima taa ambayo nilikuta bado inawaka. Nilizima taa ile. Bado nilikuwa nalifikiria jina lile pamoja na ndoto ile kabla usingizi haujanipitia. Japo ilichukua muda mrefu hadi mimi kusinzia tena, lakini nilifanikiwa kulala. Nilipokuja kufumbua macho yangu nilikutana na mwanga na tayari kulikuwa kumeshakucha. Nilijinyanyua pale kitandani, japo nilitumia muda mwingi sana kufanya vile kutokana na mwili wangu kuchoka choka. Nilisimama mara baada ya kutoka kitandani na kisha kuzianza hatua kuelekea bafuni nikiwa mtupu mara baada ya taulo lile kuliacha kitandani. Nilisimama kwenda bafuni. Nikaufikia mlango wa bafu na kisha kuingia. Nikazishika nguo zangu nilizokuwa nimezianika bafuni mle. Nilipata mshangao mara baada ya kuziona zikiwa mbichi vile vile kama ndio nimetoka kuzifua muda ule. Zilikuwa zinachuruzika na maji kabisa. Nilishtuka sana kuona vile. Nilikuwa nimeshtuka sana kuona vile. Jamani, nikajisemea huko nikiwa nazichukua nguo zile na kuziweka mikononi mwangu. Nikaelekea kitandani nilipolichukua lile taulo na kisha kujifunga nalo. Nikaelekea nje nikiwa na zile nguo, na kabla sijafika nje kabisa kulipokuwa na kamba za kuanikia nguo, nilikutana na mhudumu wa gesti ile ambaye alikuwa akinikimbilia. Alikuwa ananifuata yule mhudumu. Alikuwa ananikimbilia huku akiwa amevaa kanga aliyoanzia kuifunga shingoni na kisha akasimama. Mambo, akanianzishia salamu mara baada ya kunifikia. Poa tu, niliitikia huku nikiwa namtazama kusikia kile ambacho alikuwa amejiandaa kuniambia. Niliitika tu vile. Samahani kaka, hivi mbona wewe unapata tabu sana kulipia chumba kila siku alafu unachelewa kukikabidhi? Kwa nini usi unalipia labda siku 10 hivi au mwezi mzima? Maana mimi hadi wanapata aibu kukugongea kila siku kwamba muda umeisha. Binti yule alizungumza huku akiwa ananitazama, mkono wake mmoja ukiwa kiunoni. Nikaachia tabasamu pana kabla ya kuanza kuzungumza. Sawa dada, nimekuelewa. Sema tatizo huwa sina uhakika kama nitarudi au la, ndio maana nafanya hivyo. Ah, basi ndio hivyo. Binti yule alizungumza huku akiwa anageuza na kuondoka. Kwa kweli ghafla tu alivyokuwa akitembea na ile kanga aliyokuwa ameivaa, nikajikuta nikianza kuingiwa na tamaa ya kutafuna tunda lake. Nikabaki nimegandisha macho kwenye sehemu zake za nyuma zilizokuwa zinajichambua. Nilikuwa namtazama tu binti yule. Nilikuwa namtazama tu binti yule. Dada, nikajikuta nikiita. Akageuka na kisha kusimama. Nikaanza kuzipiga hatua zangu kumfuata. Nikamfikia yule dada. Niliweza kumfikia. Samahani dada, hivi naweza kupata huduma ya mambo fulani hivi? Nilizungumza kwa sauti ya chini huku nikiwa najichekesha. Binti naye akatabasamu. Ni pesa yako tu. Binti alizungumza kitabasamu huku akiwa anachezesha vidole vyake kuonyesha ishara ya kile ambacho alikuwa anazungumza. Alikuwa amekubali. Pesa haina tatizo. Twende basi. Nikazungumza huku nikiwa naendeleza tabasamu huku nikiwa namtazama usoni. Usijali. Basi ngoja nijiandae mara moja. Nakuja. Binti yule alizungumza huku akiwa anageuka na kuzipiga hatua za haraka haraka, nami nikazipiga hatua za haraka haraka kuelekea zilipokuwa kamba. Nikaanika nguo zangu na kisha kurejea chumbani. Nikarudi kule chumbani kwangu. Ngoja nipige mzigo fasta fasta kuondoa stress, maana nikiendekeza shida naweza kufa na utamu wangu hivi hivi. Nikajisemea huku nikiwa najitupia kitandani kwa furaha.
Na mara baada ya muda mchache nikasikia mlango wa chumba changu ukiwa unagongwa. Nikajinyanyua pale kitandani kwa furaha na kuelekea mlangoni, nikaufikia na kisha kuufungua, lakini hola. Nilifungua mlango lakini hakukuwa na mtu. Niliangaza macho yangu kila pande za korido mara baada ya kutoa kichwa changu nje ya mlango, lakini hakukuwa na mtu. Nikajua labda ni mawazo yangu tu ndio yalikuwa yakiwaza na haikuwa hodi kweli. Nikarejea ndani na kufunga mlango, nikajitupa kitandani. Japokuwa jogoo langu lilikuwa halishtuki, lakini sikuona sababu ya kuogopa. Niliendelea kumsubiri binti yule nikijipa moyo kwamba nikiyaona maono yake jogoo linaweza kushtuka. Kwa kweli hamu nilikuwa nikizipata, isipokuwa jogoo tu ndio lilikuwa limegoma kabisa kusimama. Niliendelea tu kumsubiri binti yule kwa shauku, na nikiwa pale kitandani nikimsubiri ule binti, mara usingizi ukanipitia. Ulikuwa ni usingizi mzito mno ambao kadri nilivyokuwa najitahidi kuuzuia, lakini sikuweza kabisa. Niliweza kupitiwa na usingizi mzito. Hodi kutokea mlangoni kutokana na kugongwa kwa mlango mfululizo nikiwa usingizini iliweza kupenya kwenye pina za masikio yangu. Kila nilipokuwa nikijaribu kufumbua macho yangu na kujiinua kutokea kwenye usingizi ule, nilikuwa sikuweza kabisa. Mwili ulikuwa ni mzito sana na nilikuwa nahisi kwamba kuna mtu amenigandamiza kitandani pale ili nisiweze kuamka. Nilikuwa ni mzito sana kuamka. Nilikuwa ni mzito sana kuamka pale kitandani. Kila nilipokuwa najitahidi kufumbua kinywa changu kujaribu kumuitikia aliyekuwa akigonga mlangoni, hata sauti ilikuwa haitoki, na badala yake nilikuwa nikisikia sauti ile ikikomea tu katika kinywa changu, licha ya kupanua kinywa kupaza sauti, lakini sauti ilikuwa haitoki. Sauti iligoma kabisa kutoka. Hali ile iliendelea hivyo na kufikia hatua hata ya kunyanyua mkono wangu na wala kutingisha mguu pia, vyote sikuweza. Sikuweza kabisa. Na mara baada ya kujaribu hayo yote na kuona nashindwa kufanikiwa, ikanibidi nitulie tu na kusikilizia hatima ya jambo lile. Nilikuwa siwezi hata kunyanyua mkono. Nikiwa nimetulia nikisubiri hatima ya kitu kile ambacho kwa kule kwetu tulikuwa tukikiita jinamizi, ndipo nilikumbuka lile jina nililokuwa nimelisoma kwenye ile karatasi, na bila kuchelewa ghafla nikajisikia nikipiga kelele kutamka neno lile, kwa sababu muda ule ule ile hali ilipotea ghafla, na kwa mbali masikioni mwangu nilisikia sauti ikivumia kwa mwangwi kwa kupiga kelele. Hali ile ikaweza kupotea kabisa. Hali ile ikaweza kupotea mara baada ya kulitaja jina lile. Nikajiinua pale kitandani upesi na wala sikutaka kusubiri. Nikalifunga vizuri taulo katika mwili wangu na kuelekea mlango. Nikaufungua na kuelekea nje. Japo sikumuona mtu yoyote aliyekuwa akigonga hapo awali, lakini haikunifanya niache kufanya kile ambacho nilikuwa nimeamua. Nikazipiga hatua za haraka haraka nikipita koridoni na kisha kutoka nje. Nikaelekea nilipokuwa nimezianika nguo zangu. Nikazifikia. Nilishangazwa sana na ugumu wa kukauka nguo zile ambazo japo kulikuwa na jua kali, lakini zilikuwa zimebaki kama nilivyokuwa nimezianika zikiwa na maji maji vile vile. Ilikuwa ni kama nimetoka kuzifua vile vile. Nilishangaa sana. Imekuwaje tena kaka? Wakati nikiwa nazishangaa nguo zile, nilishtuliwa na sauti kutokea nyuma yangu ambayo ilikuwa inaniita. Sio kwamba kuniita ndiko kuliko nishtua, sema kuniita kipindi nikiwa mbali kimawazo ndiko kuliko shtua moyo wangu. Nikageuka kumtazama. Nilikutana na binti ambaye sura yake ilikuwa ni ngeni. Ndiyo kwanza nilikuwa namuona kwa mara yangu ya kwanza tangu nifike pale guest. Alivalia nguo za kuhudumu. Alivalia nguo za kuhudumu. Nikabaki nikimtazama huko nikiwa makini kusikiliza kile ambacho alikuwa ananiitia. Nikabaki tu kumtazama. Thamani nimekabidhiwa, lakini nimeambiwa kwamba hujalipia. Sasa naomba ulipie au ukabidhi chumba. Binti yule aliyekuwa na kithethe akazungumza akiwa ananitazama usoni. Lakini si nilishapatana na yule binti mwingine? Yuko wapi kwanza yule? Nani? Monica au? Hata simjui mimi jina lake, atakuwa huyo huyo. Ameondoka. Alikugongea thana mlango thema hukufungua, akaamua aondoke. Kashaua bendi sasa. Nilizungumza huko nikiwa namtathminisha yule binti kama anafaa kuliwa mzigo au la, lakini nilipoona ana mabaka mabaka miguuni na mapele usoni, uchu wangu ukaisha pale pale, uliisha pale pale. Okay, sawa, twende ukachukue pesa yako niendelee kukaa.
Nilizungumza huku nikiziacha nguo zangu pale nje ziendelee kukaushwa na kuzianza hatua kuelekea upande wa vyumba. Na binti yule pia alikuwa nyuma yangu akiwa ananifuata kwa watu wachache. Alikuwa ananifuata binti yule. Kaka, kaka, alipoona natembea kwa mwendo wa haraka kumwacha, akaita huku akiwa ananikimbilia. Nikasimama na kisha kumgeukia. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 9 ya simulizi yetu nzuri. Nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya, karibu sana katika sehemu ijayo. Hii itakuwa ni sehemu ya 10.